Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa hapa nchini ipo ni Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga na vyeo vingine vikubwa barani Afrika ambavyo vinajulikana. Swali la kujiuliza, engineer kwenye mpira wetu wa nchi ni X factor ama sio X factor?
Ni X Factor, nilishawahi kusema na narudia tena. Huyu ni kioo cha mpira wa Tanzania sasa hivi, Afrika Mashariki nzima, na tunakuelekea sasa hivi itaenda kuwa duniani kote kwa sababu ya wazifa ambao ameongezewa sasa hivi. Unajua kuwa mjumbe kwenye kamati ya mashindano yote, umeelewa vizuri, maana yake wewe ni mtu ambaye unajulikana na wenye mpira wao wanajua kile ambacho unachokifanya. Unajua hawawezi kukuingiza tu kwenye kamati ikiwa wewe wakiwa wanaona kabisa huyu sisi hawezi kutusaidia. Sasa alianza kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, watu wakaongea mengi, wakasema kwamba bwana iko cheo cha kupeana, unakumbuka yaliyoongelewa. Sasa ili uweze kufika eneo fulani lazima uanzie chini. Kwa hiyo yeye alikuwa anachotaka wakati ule ni kuingia tu ndani. Akishakuwa mle ndani ajue ngoma inachezwaje ili ajue wapi pa kupita. Sasa hivi ameshuti mjumbe wa kamati ya mashindano duniani, sio kitu cha masiala. Umeelewa vizuri. Sasa tunakuelekea siku utakuja kusikia bwana msaidizi wa rais, umeelewa vizuri, Infantino hivi hivi Masaya, kwa sababu kwanza umri mdogo, bado ana muda mwingi wa kujifunza na muda mwingi wa kujisahihisha pale anapokosea, umeelewa vizuri. Tayari ameshasogea karibu, wanaona watu ambao wanayafanya kwenye klabu yake. Kwa hiyo sisi kama taifa tunajivunia kuwa na mtu kama Engineer Hersi, ukiacha hizo siasa zao za, lakini sisi ambao sisi tuko kwa ajili ya taifa ni jambo la kujisifia, ni jambo jema. Kwa hiyo tuna mtu ambaye anatuwakilisha. Yaani hata tu leo hii tukienda FIFA pale tumefika tu, bwana mimi natokea kwa mjumbe wa kamati ya mashindano Hersi Said. Tanzania, bwana mpokeeni huyo, mwekeni pale. Kwa hiyo sasa hivi tuna mtu wetu, maana hata ikitokea vile vitu ambavyo tunahitaji msaada wa FIFA basi yupo Hersi pale anaweza kutupa msaada. Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo la kufurahia, sio la kubeza. Hiki sio kitu kidogo ambacho amekifanya.